Wanasema mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Misingi hiyo huanzia utotoni, pale ambapo mtoto anazaliwa na katika uchanga wake, jinsi ambavyo mzazi anamlea mtoto, basi mazingira hayo ndiyo humpeleka ukubwani, na tabia hizo ambazo anafundishwa, basi ndivyo ambavyo hadi katika ukubwa wake anakuwa na kuwa na tabia hizo. Hii imetokea hivyo kwa Haji Sunday Manara ambaye mtoto wake Ghalib Haji Manara amepewa kadi ya wanachama wa Yanga. Mtoto huyu amesajiliwa na kadi hii ameiposti baba yake Haji Sunday Manara, kadi hii ikisomeka kwa jina la Young Africans Sports Club, kadi ya shabiki. Mwisho matumizi ni tarehe 3, ni mwezi wa 3 2026. Ghalib Haji Manara. Ndivyo ambavyo imeandikwa kadi hii ya shabiki wa Yanga. Mtoto huyo ambaye amezaliwa siku za hivi karibuni ameanza sasa kupandikizwa uyanga ndani yake. Kupitia posti hiyo ambayo ameiweka Haji Manara, ameweka caption inayosomeka kuwa kwa sasa Ghalib Haji Manara ndio shabiki mwenye umri mdogo zaidi wa klabu ya mpira duniani anayetambuliwa rasmi na mwenye kadi official. Chini ya mwezi mmoja wa umri wake, GHM au Bugatti Junior amepata kadi yake na wiki ijayo atakabidhiwa rasmi na uongozi wa Yanga katika sherehe maalum itakayofanyika hapa jijini. Na kwa kuwa mimi sina dogo, sherehe hiyo itahudhuriwa na maelfu ya wananchi kwa rekodi hiyo aliyoiweka Superstar Ghalib, na itarushwa live na Manara TV. Ifahamike Young Africans Sports Club ni timu ya nyumbani kwetu, home club. Tunakamiliki fulani hivi amazing, na mwanangu Junior amepata bahati ya kurithishwa mapema. Inshallah Mungu atamuondoshea hasadi na kumfanya mtoto mwema na binadamu jasiri kama baba yake, na amjalie utu, upendo, riziki na afya njema. Ameandika hivyo Haji Sunday Manara kuhusu kadi hiyo ya ushabiki mtoto wake Haji Manara, ambaye mtoto huyo amepewa jina linalofanana na tajiri wa klabu ya Yanga ambaye ni mfadhili wa timu hiyo, Ghalib Saidi Mohamed GSM, na huyu sasa ni GHM, wanafanana. Na hivi karibuni tuliona Haji Manara akiweza kumfanyia mtoto wake ile sherehe ya kupokea uzao wake, na aliwalika mastaa wengi sana ambao waliweza kuhudhuria juu ya tukio hilo ambalo lilifanyika jijini Dar es Salaam. Haji Manara ambaye alikuwa ni shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba siku za nyuma kabla ya kujiunga na Yanga, kabla ya kuweza kuachana na Simba baada ya yeye kuingia katika sintofahamu na uongozi wa klabu hiyo, na kisha baadaye kuamua kuacha na hatimaye kutangazwa kuwa msemaji wa klabu ya Dar es Salaam Africans, na sasa amefungiwa kutojihusisha na shughuli za kisoka. Lakini hivyo ndivyo ambavyo imekuwa sasa, familia yao inakuwa ni wanayanga ambao wamejaa. Kumbuka baba yake Haji Manara alikuwa ni mchezaji wa Yanga ambaye aliwika sana miaka ya huko nyuma. Hizi ni update za kimichezo kama ambavyo zinajiri, na taarifa hii imeandaliwa na Omar Hassani. Mimi ni Emmanuel Chazi, hii ni Uhondo TV. Kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare ili kuwa miongoni mwa watu ambao wanapata taarifa zetu kama ambavyo zinajiri.